Kwale.
Haya, tukisalia kwenye masuala hayo hayo ya elimu ni kwamba walimu zaidi ya 450 wa chekechea wameajiriwa kazi ya kudumu na serikali ya kaunti ya Makueni. Hatua hiyo inatarajiwa kusaidia sekta ya elimu katika kaunti hiyo kama anavyotueleza Michael Mutinda.
Ni afueni kwa walimu hawa 453 na ambao wamekuwa wakihudumu chini ya mpango wa kandarasi baada ya serikali ya Makueni kuwapa kazi ya kudumu.
In January this year, we began this journey to convert the first cohort of 497 ECD teachers. I promised the rest of you will have their day in the sun. Today is your day. This is the day the Lord has made for you. The conversion is not just a usual political event or a political ceremony. This is a heartfelt recognition of your work. It is also a way of me as leader of this county of saying we are sorry for taking too long to do this.
Gavana wa Makueni Mutula Kilonzo Jr. akisema ni sharti kuwekeza kwa elimu ya chekechea ili kupata kizazi kinachoweza kutegemewa siku za usoni.
Both at county and at national level, we want our teachers treated well. We want our teachers remunerated well because they are performing a duty of preserving the future of this country. And that, for me, is a matter of national interest.
These teachers take care of over 35,000 ECDE learners across the county. They are building a generation. Your Excellency, this will lead to a significant impact to our children's learning experience.
Kwa mujibu wa bodi ya waajiri Makueni, walimu hawa sasa watakuwa kama wafanyikazi wengine wa kaunti.
Note that going forward, as teachers who belong to a scheme, you must not only serve in your ward, but you are now eligible to being transferred from one center to another and may now serve in any part of Makueni like any other public officer.
Today you are attracting financial institutions to you. The only mistake they should not do is that a teacher wakes up tomorrow na unajikuta umeingia chama fulani bila wewe kujua.
Walimu walio na diploma watalipwa shilingi 41,750 kila mwezi, huku wenye vyeti wakipata mshahara wa shilingi 37,500. Awali walimu hawa walilipwa shilingi 20,000 na 17,000 mtawalia. Michael Mutinda, runinga ya Citizen, kaunti ya Makueni.